Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Sikilize hapa.
Kumekuwa na utamaduni mpya wa matumizi ya torch, kitaalamu inaitwa laser. Sisi kama Simba Sports Club hatubariki, haturuhusu, hatupendezwi na matumizi ya torch aina ya laser, torch zenye mwanga zile. Kama Simba, msimamo wetu kama taasisi, msimamo wetu kama klabu, hatutaki kuziona, hatuzipendi, hazitufurahishi kama klabu, na kwa kuendelea kuzitumia hizo, maana yake ni kwamba tunaiweka klabu yetu kwenye hatari ya kuja kutozwa faini hapo baadaye. Kwa niwaombe mashabiki wa Simba, tuachane na utamaduni huo. Haujawahi kuwa utamaduni wetu, haujawahi kutusaidia huo utamaduni, tuwaachie wengine utamaduni wao huo. Inawezekana wanawasaidia, lakini kwa Simba Sports Club hiyo sio utamaduni wetu. Sisi tuna utamaduni wetu na utamaduni wetu ni uungwana. Mechi iliyopita dhidi ya Gendarmerie, licha ya kukataza, lakini bado kuna watu walijitokeza. Tuwaombe sana mashabiki wa Simba, tuko chini ya miguu yenu, tuachane na utamaduni huo. Badala yake tunaruhusu na tunasapoti na tunawaomba tochi zile za kawaida ambazo hazina madhara, ambazo hazina mionzi, ambazo hazimfikii mchezaji wa timu pinzani ama mchezaji wetu na kumwathiri ama kumdistabu. Tochi za timu zile tunaruhusu sana, na timu ikishaingia uwanjani, tukishamaliza pilika pilika za kunyanyua bendera pamoja na skafu, tutasimama wote na kuwasha tochi zetu. Hilo muhimu kuzingatia, tutasimama wote na kuwasha tochi zetu. Uwanja mzima wa Benjamin Mkapa utapendezeshwa na tochi ambazo tutakuwa tumeziwasha. Kwa hiyo usiache kuchaji simu yako, jaza simu yako chaji ya kutosha, njoo nayo kwa Benjamin Mkapa, tutawasha tochi kwa pamoja, afu uwanja utakuwa unameremeta namna hii. Ukiachilia mbali hiyo, lakini pia tunaruhusu na tunasapoti, na hii tunataka ije kwa wingi. Yale mafashfash kitaalamu yanaitwa fireworks, mafashfash mekundu yale, tuje nayo kwa wingi sana, yale tuje nayo kwa wingi sana. Tunataka tuugeuze ule uwanja wote huo mwekundu siku hiyo. Baada ya muda tutaambiana na muda gani tutawasha yale mafireworks. Yale hayana madhara, CAF anayabariki, FIFA anayabariki, tunayawasha yale. Ukishawasha ule uwanja mzima una meremeta namna hii, inakuwa ni nyekundu tupu. Anapagawa Orlando, tunamfanya vibaya.
Nam ni meneja wa habari na mawasiliano wa mabingwa wa kandanda nchini Tanzania na wawakilishi pia pekee wa Tanzania katika michuano ya vilabu barani Afrika, Simba Sports Club, Ahmed Ally akieleza hivyo kuhusiana na zile taa. Zile taa zilitrend sana mechi ile iliyopita. Unaona?
Yeah.
Tulionaona zilikuwa kwa hiyo zile taa bana haziruhusiwi, mashabiki wasije wakaenda, lakini wameruhusiwa kwenda na nini zile?
Yale madude.
Tochi za simu of course.
Tochi za simu kawaida sawa.
Na ujue hiyo issue ambayo anazungumzia labda vile vidude vidude vyekundu, lakini tunasema Simba ni timu kubwa.
Yeah.
Yani kwa nini shabiki yote ambaye ananunua labda tiketi kuingia uwanjani, kwa nini asipewe kibendera cha Simba? Yani vinatengenezwa vibendera kibao hivi vya Simba vyekundu na vyeupe.
Unapoingia pale getini unaondoka nayo.
Unaondoka nacho. So kabla mchezo haujaanza pale, wote wananyanyua vile vibendera, sio? Ina maana inakuwa inaonekana ni redi, yani uwanja wote kabisa, jukwaa inachafuka rangi nyekundu. Tumeona wenzetu wanafanya hivyo, mfano kama game ya Senegal na Misri tuliona yani uwanja wote zilikuwa zimetapakaa bendera nyekundu.
Yes.
I mean bendera za ilikuwa ni kijani, sio?
Yes.
Watu ambao waliangalia game ya Ajax Amsterdam na Benfica, game ambayo ilichezwa pale Johan Cruyff Arena, uwanja wote ulikuwa ni ready. So inakuwa inaleta atmosphere fulani hivi yani ya ushawishi, hata mpinzani kuna hofu fulani hivi anakuwa anaishi nayo. Lakini tunazungumza ili uwe bingwa labda wa michuano kama hii ya kimataifa, unatakiwa kuwa umekamilika, yani ndani na nje ya uwanja. Kuna kitu tunakiita dakati, sanaa ya giza.
Yes.
Sanaa ya giza, watu wasinielewe vibaya, unatakiwa kuwa umejipanga ndani na nje ya uwanja, yani uko vizuri, sio ndo unaweza ukawa bingwa wa haya mashindano. Nikizungumzia dakati ni ile atmosphere, jinsi ambavyo utatengeneza hali ya uwanja kuwa tofauti, hata mpinzani akahisi hofu.
Kwa wenzetu ambao wamekuwa wanachukua makombe, mfano kama Wydad Casablanca, wao tayari wana makundi ya mashabiki ambao watatengeneza hiyo hali yani ya kutisha. Unazungumzia labda wanachama wa Atlas, wako na wanachama wa chama cha mashabiki, wako na kundi jingine ambao ni mashabiki huru, hawana chama chochote. Kwa wale wote wakiungana, vile vyama vitatu wanatengeneza atmosphere kali sana. Ina maana wewe kwenda Uarabuni ukatoka inakuwa ni ngumu. So lazima mashabiki wa Simba wasahau haya matokeo ya ligi kuu ambayo wameyapata hivi jana, afu wa focus kwenye mchezo wa tarehe 17.
Yes. Wawe wabunifu kuupamba uwanja wa Benjamin
Of course,
Unajua
Mkapa.
of course.
itakuwa ni mashindano mengine tofauti. Najaribu kuelewa ambacho Ahmed Ally na wenzake wana plani. Kwa sababu sio mara ya kwanza anasema, na niliona nadhani jana
Na hii wiki itakuwa ni wiki ya hamasa kuelekea mechi hiyo, mashabiki kwenda kuja 60,000 full house, unajua sio mchezo.
niona jana alijaribu kupost, ni jana si juzi alijaribu kupost namna ambavyo anataka matamanio yake uwanja uwe.
Uwanja uonekane.
Ule ni mfano wa Allianz Arena. Ile ni Allianz Arena Bayern Munich, jinsi ambavyo inafanya. Sasa nitamweleza kitu kimoja ambacho nadhani anatakiwa akitake note. Na watu wa Simba wanatakiwa akitake note. Ukiona uwanja unatengeneza scenario kama ile, sio kwa sababu mashabiki wamebeba vitu vao kwenda navyo kule. Kuna muda mashabiki waga watakagi bugdha, hawezi kufanya kazi ya kubeba vitu kwenda navyo kule.
Ni branding yes ya club sasa hii.
Zile zinakuwa ni vitu, yes, vile vitu vinakuwa vinawekwa kwenye siti. Ni makaratasi tu ambayo yanakuwa yako katika mtindo wa rangi nyeupe na nyekundu, labda kulingana na rangi ambazo nyinyi mnapendelea ziwe, na kwamba mnataka kuchora mchoro wa namna gani, kionekane kitu gani. Kwa hiyo zinakuwa zinapangwa kwenye zile siti. Kwa hiyo zikishapangwa kwenye zile siti ni kwamba ya shabiki anaikuta kwenye siti aliyokaa.
Shabiki anaenda kuzikuta pale.
Kwa akifika pale bwana anakaa kwenye siti yake atakutana na hicho kipande cha karatasi ambacho kiko pale, au ni bendera.
Hiyo ni mbali na skafu yake aliyotoka nayo nyumbani.
Yes, au ni bendera au ni. Kwa hiyo ule muda ambao wakiambiwa habari ya kunyanyua vile vikaratasi, wakinyanyua ndo vinatengeneza ile michoro, kwa sababu wanavyokuwa wanapanga kwenye zile siti vinakuwa vimetengeneza mchoro. Yaani kwamba mnakuwa mnapanga huko imetengeneza mchoro. Kwa hiyo yule kazi yake anafanya ni kutoa ile karatasi aliyokuta kwenye kiti chake na kuinyanyua juu.
Juu.
Kwa hiyo ule uwanja ukinyanyua wote kwa wakati mmoja ndio unatengeneza sasa hiyo michoro au maandiko ambayo wenyewe mmeashiria kwamba viandikike.
Inatengeneza picha ambayo okay,
Kwa hiyo nadhani sidhani kama ni bajeti kubwa. Simba anatakiwa wajitolee hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba hivyo vitu vinapatikana kwenye kila siti ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo.
kuifanya.
Na kufanya hata kama inaweza isiwe katika siti zote, lakini katika upande fulani mnaweza mkaamua labda kwa sababu uwanja Benjamin Mkapa zile dugout, nasema sehemu ya kutokea iko katika upande huu, ni upande gani sijui. I mean, unatengeneza opposite na ule upande wa teams zinapotokea.
Yes.
Kwa hiyo ili wanapotoka kwenye lile jukwaa, kwenye kile kipande kile, hakikisha kinatengeneza maandishi au kinatengeneza namna, au kinaweza maandishi yakaandika nguvu moja.
Nguvu moja, yes.
Yes, kwa maana yake eneo lile watu watakaokaa eneo lile makaratasi yao akija akinyanyua.
Unaweza ukapanga Simba nguvu moja, yani neno Simba likasomeka na nguvu moja ikasomeka, wakanyanyua wote kwa wakati mmoja.
Yes. Yes. Watu wakinyanyua inasomeka pale maandishi nguvu moja au Simba nguvu moja or something.
Simba nguvu moja inaweza ikazunguka uwanja wote ule pale.
Kwa wachezaji wanavyokuwa wanatoka kwenye vyumba vya kubadilishana.